La as'alu anhu ahadan, sitamuuliza yoyote, yani kuhusu maneno hayo, ghairaka, asiyekuwa wewe. Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, qul amantu billahi thumma istaqim, akamwambia sema nimemwamini Allah kisha kuwa na msimamo. Thumma istaqim, kisha kuwa na msimamo. Pia sema nimemwamini Allah kisha lingana sawa, kwa maana unyooke kwenye msimamo, kwenye mstari. Na haya maneno yatakuwa yamechukuliwa kwenye kauli yake ya Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu, katika sura Fussilat. Hakika wale ambao wamesema Mola wetu sisi ni Allah, kisha wakawa na msimamo, kisha wakalingana sawa sawa, wakanyooka, watashuka juu yao malaika, yani wakati wa kufa, kwa kwamba msihofu, msiogope huko mnakokwenda, wala tahzanu, wala msihuzunike kwa vile mnavyoviacha, mpaka mwisho wa aya. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia qul amantu billahi thumma istaqim. Maelezo yatakuwa yametosheleza, tukianza kufafanua yatakuwa marefu maelezo. Istaqama yastaqimu istiqamatan, istaqim ni amri istiqama, kwa katika mlango wa istaf'ala yastaf'ilu istif'ala. Hapa sasa haina maana ya talabu, Hapa istaf'ala ina maana ya luzumu shay, kulazimia na kitu, wa kathratul ittisafi bihi, na wingi wa kusifika nacho kitu hicho, ndio maana yake hapa. Kwa hiyo kuwa na msimamo, lazimiana na njia sawa sawa, unyoke. Fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu, fastaqim kama umirta wa man taba ma'ak, mpaka na nyinginezo zilizokuja kuonyesha watu kushikamana na msimamo.